Niendelee tena, asema wa an Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Jabir, hii namba ya 3321. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala kunna ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin, katika vita fulani. Hakutaja ni vita gani, sio muhimu kujua ni vita gani, muhimu kujua hii hukumu iliyomo ndani ya habari hii. Kuna tulikuwa maa nabii sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin, katika vita hii. Kwanza naashiria kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vingi alikuwa mwenyewe sasa asafiri naye katika msafara na masahaba wake, si kwamba kazi yake kutuma watu wakakaa tu aletewe habari za huko na kuletewa ngawira. Alikuwa anashiriki katika jihadi bwana, anashiriki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wa kiongozi wa dola ambaye wakati leo hapatikani tena, anasema falamma qadimna, tulipokuja tukaingia Madina, dhahabna linadkhula, tukaenda kutoka kuingia majumbani mwetu, toka tuingie majumbani mwetu. Qala, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amhilu, polepole, fanyeni kila njia polepole, hata nadkhula lailan. Naona hapa ime itakuwa mpaka tuingie usiku leo, mwanzo mwanzo wa usiku, eh? Twendeni polepole ili tuingie usiku, eh? Au ina maana kwamba mpaka polepole mpaka isiwe ni sababu ya kuingia usiku. Afasiri ishaan, yani kwa maana hii ya kwanza ndio bora zaidi, yani polepole mpaka tuingie mwanzo wa usiku, baina maghribi na isha, baina maghribi na isha. Na utaratibu wa maisha tunaishi sisi leo na zamani tofauti. Siku hizi isha imewekwa saa 2, wengine saa 2:30. Zamani ilikuwa hakuna utaratibu wa saa, unaangaliwa muda kwa magharibi ishaingia saa ngapi na muda gani inatoka magharibi inaingia isha. Usione ajabu watu wakaswali saa 1:30, sishaingia isha tayari, watu warudi majumbani kwao. Lakini leo watu wameadaika na hizi na umeme, basi na mtu anakaa mpaka lazima saa 2, kama kuswali saa 2 wewe, watu wengine watakaokuja watakuta swala ishaswaliwa. Watu wengecheki muda tu bana, cheki muda, hali leo unavyoona usafiri na nini. Kwanza kuna mabomu nataka mswali saa 2 mtaweza wapi? Lakini kumwambia jamani, tubadilisheni utaratibu huu, hali ilivyo si nzuri. Wakati mwingine hali ya hewa, kipindi hiki ni kipindi cha vuli, mvua mna jamani, haidhuru muda ushaingia magharibi ishatoka isha, si waswali watu bado wataka lazima swala. Yaani umeshazoea kumfuata mzungu mpaka katika ibadati bwana. Ukibadilisha ratiba mwisho umekuwa wengine lazima swala ya dhuhuri iswaliwe saa 7, lazima saa 7 ndio iswaliwe swala, mpaka imekuwa swala ya Ijumaa kutwa zimekuwa refu sasa. Mtu anaanza kuhutubu kuanzia saa 6:15 mpaka saa 7. Oh. Wala wewe dakika 45 mtu anahutubu tu, mtu wa vipi? Si ataumwa na miguu. Ili nini apate kwenda sawa sawa saa 7? Kwani hii bana hii ni treni basi lazima ingie kwa muda maalum uliopangwa bwana, au ni watu wanaweza kubadilisha muda tu bwana. Kama wakati kama unaingia mapema basi saa 6:15 khutba ianze, saba kasorobo kazi imekwisha. Elewa, watu waswali, lakini lazima on time ifike saa 7 ndio watu waswali. Vitu kama hivi kwa hakika vinachanganya watu sana, kuonekana kwamba watu hawana utaratibu mzuri. Kalenda ipo bwana, imeambiwa adhuhuri inaingia saa ngapi, magharibi inaingia saa ngapi. Tafuta utaratibu wa kalenda, fuata utaratibu wa kalenda. Sasa hapa ukiambiwa hivi ujue kwamba usiku huo ni usiku mwingi, hiyo isha ni muda mrefu wakati huo. Naona bwana tayari. Na katika fiqh zetu nisema sisi wakati gani inaingia isha. Ukiangalia huko wingu lilishaondoka tayari, ndio wingu jekundu, halionekani tena, isha ishaingia. Sasa unasema idha ata, asema kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam fi ghazwatin, katika vita. Kisha falamma qadimna, tulipokuwa tunakuja sasa, dhahabna, ikaa tunakwenda, linadkhula, ili tuingie. Faqala, akasema bwana Mtume, amhilu, pole pole ndeni, Shafanya haraka sana, hata nadkhula lailan, mpaka tuingie kipindi cha isha kile. Wale sawa sawa kuingia muda huo utakuta watu bado wako macho. Akasema kwa nini anafanya hivyo? Anaeleza hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala alimfundisha. Yani Bwana Mtume anaeleza hikma aliyopewa ilhamu na Allah na wahi na Bwana na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema likaitamtashita ashaithat, ili nini aweze kujichana chana nyele. Mwanamke alikuwa amekaa matimtimu hivi, ajitayarishe kwa mumewe, sasa leo atakuja. Kisha watu watastahida almughibatu, na atumie kiwembe yule mwanamke ambaye muda mrefu mumewe hayupo. Wanawake wa Kiislamu katika maeneo yetu haya mpaka leo mila hizi wanazo, kwamba wao leo akaambiwa mumewe yuko njiani nakuja, anabadilika, sivyo ndivyo unavyomuona kila siku. Kuna wanawake wengine nao wakisikia kumbe mume ataingia kesho, anajipaka hina, kama nywele zitakujuu kupaka mafuta, ili mradi mume atakuja. Ndio utaratibu, asije mume akamkuta mke mchafu mchafu, huenda akamchukia. Hizi ni sababu za kutaka kudumisha uhusiano mzuri baina ya mke na mume. Sasa kidogo ile namba ile hadithi, rudi nyuma tuangalie kwamba anatakikana mwanamke anapokuwa na mumewe vipi. Ana mangapi nilisema ni nyuma tulisoma hadithi Katika ukurasa wetu tulisoma hadithi sisi 530. Hii inaelekea ina uhusiano maelezo haya tuliyotoa. Aliposema Bibi Aisha katika 530, ukisharejea katika hadithi 2200 3272, Anasema Bibi Aisha radhiallahu anha, kanat imratu Uthman ibn Mad'un, Uthman bin Mad'un radhiallahu anhu, mkewe alikuwa kazoea sana kuja. Kwa nini? Kwa Bibi Aisha radhiallahu anha. Pale mwanzo ilikuwa tatakhadhabu, anajipaka hina, watatayabu, ajitia manukato. Baada fatarakatuhu, baada muda akaacha. Fadakhalat alayya, anasema Bibi Aisha, huyu mke wa Uthman akawa utaratibu ule wa kujipamba vizuri akaacha, akaingia kwangu, akamkuta vingine sasa mchafu mchafu. Fakultu, nikamuuliza Bibi Aisha anasema, nikamuuliza huyu mke wa Uthman bin Mad'un radhiallahu anhu, anasema amushhidun am mughibu, yani yupo hadhir mumeo hapa au kasafiri? Yupo au hayupo? Maana tunakuona mchafu mchafu. Kwa kawaida mwanamke kuwa anajiweka mchafu mchafu ikiwa mume hayupo kasafiri, sasa ajipambie pambe, ampambie nani? Anasema fa ndio na mmesoma hadithi. Faqalat mushhidun, bibi yule akasema yupo hadhir. Qala, bibi Aisha akamwambia, akasema yule mwanamke mke wa Uthman akasema, Uthmanu la yuridu dunya, mume wangu Uthman hataki dunia bwana, yeye ataka kuswali sana tu, wala yuridu nisaa, wala hataki wake, anataka kutwalii sana tu, kuleta nyidhaa nyingi sana tu, kuhudhuria kila hadhara kwa wingi, lakini mke hamtaki, hajali habari ya mke. Qalat Aisha tu, Bibi Aisha amesema fadakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mara kaingia kwangu bwana Mtume. Fa akhbartuhu, nikampa habari bidhalik, huyu mwanamke anakuwa mchafu mchafu, mumewe bwana hajali kabisa, yeye ni adhkari tu, naona bwana. Sasa mara kidogo falaqiya Uthman, bwana Mtume akakutana na Uthman bin Mad'un, faqala, bwana Mtume akamwambia, ya Uthman, tu'minu bima nu'minu bi, hivi nyewe wewe unaamini dini tunayoamini sisi? Maana utaratibu si wetu sisi, si utaratibu wa Kiislamu kutokumjali mkeo, kazi yako yuradi tu basi. Naona bwana, hapana, na haki zake, kila mtu mpe haki yake. Qala, akasema naam ya Rasul, ndiyo ya Rasulullah. Qala fa uswatu, tabia ambayo mfanya sasa unaifanya wewe tabia hiyo, ma laka bina, haina sehemu na sisi, maanake haifanani na sisi, sio sera yetu sisi. Sisi tunakuwa Na wakati kipindi maalumu kukaa ukazungumza na mkeo, kipindi maalum cha kufanya ibada, sio muda wote tu. Hii inafanana na pale aliposema. Sasa hapa ikiwa mke yuko, mumewe yuko mbali, kwa hiyo atakiwa apewe taarifa anapokuja mume. Kwa hiyo asiingie mapema ila katika wakati nyumbani, asichelewe kuingia nyumbani ila aje katika wakati munasib, ili mke aweze kujitayarisha kumpokea mumewe, enda akakoge pengine. Kamekaa maskini kwa sababu ya malezi na kukoga hajakoga, ananuka jasho. Utaingia wewe ukimwona yuko hali mbaya, matamanio pengine ya kwa hiyo yatapungua. Ndio sasa pengine unaweza kusema lakini siku hizi sikuna simu, mimi nishapiga simu iko njiani, mimi gari imechelewa tu ndio nakuja, taingia. Hata hivyo bado sheria haijafutika hapo, utamshughulisha. Maana unataka upewe chakula, unaona, unataka akae mtu kwa na wewe akuuliza habari za huko, kwa hiyo kufungulia mlango, ushakuja, ingia kazi pale, utakubali? Utakubali? Utaanza kuwa mkali sasa. Hapana. Sasa vile vile bado yapo pale pale. Unakwenda sawa eh? Kwa hiyo anasema wa an Jabir, hadithi iliyofuatia ambayo ni ya mwisho, wa an Jabir radhiallahu anhu qala naha rasul nabiyullah sallallahu alaihi wasallam an yatruqa ar-rajulu ahlahu layla, amekataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwanamume kuingia nyumbani kupiga hodi kurejea kwa mkewe familia yake laila, usiku kwa baada ya Isha. Baada ya Isha. Kwa nini afanye? Kwa lengo la yatakhawanuhum, anatafuta sababu ya kumnasibishia khiana mke, ataka mwangalie, ngoja mwangalie, mimi nikisafiri anakuwa peke yake nyumbani au kuna mtu anakuja jirani. Unaona roho mbaya. Yeye huko anakusafiri hafuatiliwi, hata kufuatilia mtu haitakikani katika ndoa kumtilia shaka mtu ambaye wewe mwenyewe bari. Kwa hiyo yatakhawanuhum, maana kumnasibishia khiana. Ngoja mimi nikiwa nipo, pengine kashaambiwa na mtu mbea huko kutaka amchomoe pesa pale, mwambie ukiondoka wewe kuna mwenzio kavaa kanzu nyeupe. Watu wanajua ni Hamisi Mgaya. Unajua Hamisi Mgaya kaja. Atabia jamani, Hamisi Mgaya hapatikani. Hapa hapatani. Sasa kumbe wala sivyo kama, lakini ili kutaka kuchochea baina ya watu, wajua uchochezi wanafanya vitu ambavyo hata sijui wanawalipa nani. Sasa asifanye hivyo, anachelewa kusudi ili atafute khiana kumnasibishia mke, au yatlubu atharatihim, naona, au kwenda kutafuta makosa yake. Ndio miongoni mwa makosa ni mengi, ni haya kwamba akija kachelewa, atakayekiwe chakula sijui kitu gani. Wakati ni usiku, watu washapumzika, wewe utaka uhudumiwe. Asifanye vivyo, utakumfanyia mtihani mke, Yamekatazwa katika hikma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika adabu safari, anaposafiri mtu acha anajua na familia, basi atafute msafara wa asubuhi mapema, ili aingie mjini mapema, afike nyumbani kwake mapema, sio wakati watu ushalala tena basi. Na ukichelewa unaambiwa uende msikitini ukaswali. Angalia, kuna hadithi imeandika ya Ibn Umar radhiallahu anhu, kana idha kharaja ila Makkah yusalli fi masjid ash-shajar. Na Mtume sasa alikuwa akitoka kwenda Maka anatoka mapema, salatu subuhi anaswali katika masjidi shajara, yani kule Dhul Hulaifa kuna msikiti ambao una kijimti pale, kuna jirani yake anaswali pale subuhi, anatoka mapema. Tumesema ni sunna kusafiri mapema. Wasema wa idha rajaa salla bi Dhul Hulaifa bi batni alwadi, akirejea anaswali pale pale Dhul Hulaifa pia katika sehemu ya jangwa hivi, katika sehemu ya bonde hivi anaswali, ili nini? Aingie mapema asubuhi anaonekana, lakini asiingie usiku mwingi kukera wake zake. Analala pale hata yusbiha, mpaka asubuhi. Tuko pamoja eh? Hizo katika akhlaqi zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.